Hawatajua ambako limeanzia. Watakuwa wanasema tu mimi naenda huko Shinyanga huko nikifika na sali ya HHS. Huko Mbeya huko nikifika na sali ya HHS. Huko nitakuwa na sali kwa mchungaji Makunja. Mchungaji Makunja kujibukia tu. Sawa? HHS ya kujibukia tu, kuna watu wanailipia gharama. Sasa hawezi kulipia gharama, lazima watu wafahamu. Lazima watu wajue ya kwamba hii kitu ina kazi inafanya na maisha yangu. Sawa? Yaani kuna kitu ambacho yamkini asingetokea mchungaji Makunja, labda mimi nisingepona. Wewe unaashumu ashumu hivyo. So sawa? Usiseme tu asingetokea Mungu angetumia mwingine. Sasa mimi ndo nilikusudiwa sasa. Hivyo amuelewe. Wewe unasema asingetokea mwingine, mbona hakutokea zamani sasa mpaka ulipokutana na mimi? Mpaka unasema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kwa sababu mimi ni bora zaidi ya mwingine. Mimi ndo nilikusudiwa niaguse maisha yako.
Amen.
Sio sawa?
Amen.
Yuko na mwingine kule alikusudiwa amguse mwingine, mimi nilikusudiwa nikuguse wewe.
Amen.
Na wewe pia umekusudiwa kumgusa mtu fulani.
Amen.
Usipoenda ukasema Bwana anao wengi. Anao wengi lakini hawatawagusa kama walivyokuwa wamekusudiwa wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema alipowaona makutano akawahurumia, Mathayo 9. Sawa? Alipowatazama makutano Yesu Kristo akawahurumia. Akaona ni kama watu walivyokuwa wametawanyika, ni kama kondoo wasio na mchungaji. Biblia inasema akawageukia wanafunzi akasema, wanafunzi, angalieni, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Sawa? Alipowatazama makutano, watu ambao walikuwa hawajaokoka, watu ambao walikuwa hawajaamini, hakusema angalia watenda dhambi walivyo wengi. Hakusema hivyo. Alisema angalia mavuno yalivyo mengi. Maana alipowatazama akaona ni watu ambao wako tayari. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni watu ambao wako tayari kuja katika ufalme, lakini hajapatikana mtu wa kuwaleta katika ufalme. Sawa?
Amen.
Alipotazama wagonjwa akaona wapo wagonjwa wengi na wako tayari kuponywa, ila mponyaji hajapatikana. Akasema angalia mavuno yalivyo mengi, lakini watu wa kuvuna ni wachache. Jina la Bwana libarikiwe. Maanake zamu hii, wakati huu, msimu huu, watu wako tayari kuokoka, lakini wa kuwaongoza wenzao waje kwenye wokovu